Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Thank you very much, Mr. Haji Mfikirwa. Let me take the opportunity also to, for those that are not aware, that this evening we are accompanied by Mr. Gumbo, who's a member of the EXCOM of Young Africans. On my left is Mr. Patenga Aruna, who's also a member of the EXCOM. So we are very safe. We've got the big guns amongst us as we are continuing with this press this evening. Allow me to start by saying few words that Young Africans ni klabu kubwa, ina historia kubwa hapa Tanzania in East Africa na Afrika Mashariki. Mipango ya klabu hii ikubwa sana. It cannot be managed only by few people. Young Africans is a very, very big club, loved by so many. As such, this club is for everyone. This club is a family. Whoever voluntarily wants to be part of this beautiful club is always welcomed. Every child, a parent, a grandparent is allowed to be part of this beautiful club. And as such, it will be amiss of us not to recognize whoever wants to come and be part of this club, Mjumbe. So, as you are aware that we've got a number of programs that are ahead of us. We started with our transformation. I know people are asking us questions about how far we are. We are moving very, very, very fast because transformation without proper documentation and proper processes, it will create problems for us. So we are ahead with our plans. We are ahead with our restructuring. We are ahead with our submissions of the new constitution and changing the necessary statutes in our club to ensure that we see a true, transparent transformation in Tanzania. Also, as you are aware that this week is Wiki ya Wananchi, as Mr. Haji has explained, that there is a number of programs that we are involved in. One of the biggest things that we are proud of as Young Africans is to bring to our fans and members this fan engagement. We've been talking about it, we've been saying things about it, but now it is in the verge of being materialized so that we can bring it back to our people. So, in those few words, it gives me a pride and joy to be welcoming the son of the soil, to welcome somebody back home. It's also a very big occasion when you are bringing your son, your daughter, or your grandparents back home, knowing very well that they are worthy and capable of being part of the family. Their attributes, the skills, and the knowledge of the business that we are involved in. It's something that gives us pride. Tonight, ladies and gentlemen, I stand before you to present and welcome back one of our own, the son of the soil. Who are you expecting? It's like even now it's like glued on me. Huh? You know? So I would like to welcome to you Mr. Haji Manara. Mr. Haji Manara is coming back home. Haji Manara is green and yellow. Welcome home, Mr. Haji Manara.
Na hizi tuwape salamu, na hizi tuwape salamu kwamba klabu kubwa hufanya vitu vikubwa.
Welcome back home, Mr. Manara.
Ndio maana halisi tukisema we Young Africans, kila mwenye ishara ya mapenzi atarudi anapostahili. Hakuna makando kando, hakuna kile kitu ambacho kinafanywa nje ya matakwa ya wanayanga. Kwa hiyo naomba kwa moyo mkunjufu usiokuwa na hila wala hofu, tumpokee kijana wetu, tumemlea wenyewe, kazaliwa ndani ya damu, kakulia ndani ya damu ya Young Africans. Welcome back home, man. Nilikwambia atanijoin very soon enough. Inshallah, welcome back home. Na hii ni ishara kwamba Young Africans inakwenda kujengeka katika mtazamo wa super brand. Wape salamu. Welcome back home, maniga. Welcome back home. Inaonekana live hii kupitia Azam Sports HD1, na sasa ni time ambayo Senzo Mbatha Mwamba Mazingiza anakwenda kumkabidhi rasmi jezi ya wananchi. Sasa Haji ni mwananchi. Waambie Haji ni mwananchi.
Welcome.
Sasa
Umevaa Haji? Umevaa?
Nivaa.
Ya, ivaa.
Okay. Na mwache kwanza waambie kabisa kwamba chochote katika dunia kina mtazamo chanya katika kwenye kukifanya. Udhamini wa Sport Pesa, Chapa GSM, Antasport pamoja na Azam TV unatuweka hapa katika himaya ya kipekee. Wiki ya mwananchi inakwenda kuimarika na kushikwa kwenye level nyingine. Sasa Haji Sunday Manara, mtoto wa mzee Manara Kompyuta, ni mwananchi na amerudi kwao.
Family.
Mpe salamu. Na sasa nataka kuintroduce, tuna athari sisi, nimerudisha familia nzima ya Haji Manara kwa ule mtazamo. Naomba wajumuike na sisi. Mama, njooni msimame at the back, watu waone, muwapungie mikono kwanza.
No, it's fine. They can just wave.
Basi haya mtawave pale baadaye. Na hii ni katika kutengeneza Yanga ya sasa na ya baadaye yenye mtazamo chanya na wa kibiashara. Asanteni sana. Tuendelee kusubiria wakati Haji anakwenda kudress, amerudi. Makofi. Haji karudi kwao. Nakumbuka mwaka huu mwanzoni nilipokutana na mama yake Haji, aliniambia kauli moja: nakupenda mwanangu na nampenda mwanangu Haji na naamini mtakuwa pamoja. Ile kauli nikasema naificha, nitakuja kuisema jambo likitimu, na leo limetimu. Kwa hiyo Haji, karibu nyumbani, na tukupe nafasi walau kidogo na wewe useme chochote kabla mambo mengine na maswali ya hapa na pale kuendelea. Karibu mtu mbaya, mtu mbadi, unawakera upande wetu.
Welcome, Haji. Welcome, Haji.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma aliyetujalia kukutana hapa siku ya leo katika jambo hili ambalo ni kubwa na linaloweza sasa kutuonyesha standard ambazo tunapaswa kwenda nazo katika ufanyaji wa kazi zetu. Ni kweli nimefanya kazi Simba kwa zaidi ya miaka 6.